Bauti yetu ya 9 usiku wa PMBET Ngumi Kitaa ndio hii hapa, bauti ambayo inakutanisha Baraka Selemia dhidi ya George Mihambo. George Mihambo bwana, PMBET Ngumi Kitaa pashakuwa nyumbani. George anapigana sana Ngumi Kitaa.
Naam.
Hii ni fight yake kama sikosei ya tatu au ya nne. Ni mtu ambaye ameshaanza kuwa familia ya PMBET Ngumi Kitaa. Mapromota wengi wanapoandaa mapambano wanamtafuta kijana George Mihambo mwenye bukta ya blue, lakini hayuko peke yake bwana.
Naam.
Leo anacheza na Baraka Selemia, fight ambayo inapigika ikiwa ni bauti yetu ya 9. Baraka Selemia ni huyu aliyevalia bukta nyeusi ikiwa na mistari meupe, lakini gloves zake zikiwa ni nyekundu, viatu vyake vikiwa ni vyeupe ama vya rangi kama ya ugoro hivi, akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake George Mihambo, yeye amevalia bukta ya blue, glove nyeupe akiwa anawakilisha blue corner, lakini pia viatu vyake vikiwa ni vyeusi. PMBET Ngumi Kitaa ndio hii hapa. Nimekwambia jukumu lako ni kuhakikisha unaendelea kusambaza link ya PMTV TZ ama Tanzania, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambako kule mjini Instagram tunapatikana kama PMTV TZ, lakini pia tupo Facebook, tupo Twitter, tupo kila kona, tupo kila eneo. Hivyo hakikisha unakuwa wa kwanza kusubscribe, kufollow, kushare, kucomment kila ambacho utakiona kina logo ya PMTV TZ, kwa sababu huko unapata burudani, unapata siasa, unapata michezo, unapata kila lishe ya content ambayo vijana mahususi wapo kwa ajili ya kukufikishia content hizo kiganjani kwako. Na uzuri sisi tunapatikana kiganjani kwako, ama mchawi bando lako tu unaweza uka access kwa muda wote. Lakini pia kuna website ya PMTV ambako huko pia zinaandikwa story mbalimbali. Endelea kufollow, endelea kutufuatilia kila pahala. PMTV Tanzania. Sauti unayosikia ni ya Raymond Elias, niko na Munir Nader ambaye yeye yupo kwa ajili ya kukupa uchambuzi uliotukuka.
Sap.
So far Muniri, kwenye uchambuzi wako uliotukuka tumeona nini kwenye raundi ya oho oho, kushaanza kuwa kubaya. Wanasema kushaanza kuwa kubaya. Baraka Selemia alishaanza kufanya ubaya dhidi ya George Mihambo. Bwana George anakubali kirahisi kukaa kwenye engo, na anachokifanya Baraka ni kumlazimisha tena kumweka kwenye engo ambayo ilimfanya yeye apige panchi nyingi dakika chache tu zilizopita.
Naam.
Round ya kwanza ikiwa imetamatika, lakini ikiwa imetamatika kwa mshindo wa Baraka Selemia kwa kupiga punches nyingi. Amepiga body punches, kapiga headshots, amekuwa anajaribu kumgusa mpinzani wake kila maeneo, na uzuri alimweka kwenye kona akawa anajichagulia pa kupiga.
Yeah.
Yes, ni round ya pili ya PMBET Ngumi Kitaa, na hivi ambavyo tunazungumza sasa hivi, na hivi ambavyo tunazungumza hivi sasa, na tunatazama pambano mwingine kabisa mkali, mtanange mkali kabisa wa Ngumi Kitaa usiku wa leo, tukiwa tuko maeneo ya Saba Saba. Kwa hiyo bado mapambano yako mengi. Mwingine anaweza kadhani mimi na hii mibovu sasa hivi nikienda nitakuwa nimechelewa. Hapana. Karibu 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 sana hapa, kwa sababu mapambano bado yako mengi. Tuko na bouts karibu takriban 7 ambazo zimesalia, ambazo zinatakiwa zipiganwe usiku huu wa leo. Kwa hiyo hakikisha kila kitu kwa wewe ambaye uko maeneo ya karibu, uko maeneo ya Temeke, uko maeneo ya Mbagala, uko maeneo ya Kurasini, basi fanya kujiongea hapa ili uweze kujumuika na sisi kuenjoy burudani hii ya Ngumi Kitaa. Ngumi Kitaa ambayo inaendelea kuwapa fursa mabondia wale wadogo wadogo, mabondia wale ambao hawapati fursa ya kupigana kwenye majukwaa makubwa, basi PMBET imeona ina kila jukumu la kuhakikisha vijana hawa pia na wenyewe wanakuwa na fursa, wanakuwa na nafasi ya kuonyesha kile ambacho wamejaliwa kwenye. Hey! Punches zinafika Munir, kuna punches sasa.
Naam.
Imebidi referee aingilie kati.
Ya, ilikuwa ni clear knockdown, alipigwa punch akagusa sakafu na gloves zake, kwa hiyo ikabidi amhesabie. Kwa hiyo ni sahihi, ilikuwa ni clear knockdown.
Bwana, ilikuwa ni knockdown hii ambayo referee amebidi aingilie kati kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinaenda vizuri kabisa hapa. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, hakikisha ya kwamba wewe pia umeenda kutembelea kwenye page za PMBet, kwenye page za PMBet Ngumi Kitaa, ukienda kuhakikisha ya kwamba mabondia hawa ambao wanapigana usiku huu wa leo, pale ambapo unaenda kubashiri kwenye PMBet Ngumi Kitaa, nafasi unaenda kuwa nayo kubwa sana, kwa sababu hawa mabondia wanaendelea kutumia fursa hii na uwanda huu wa PMBet ambao wewe pia unayebashiri na wewe pia unaenda kutumia uwanja huu huu kuhakikisha unaenda kuwa mshindi kwenye promotion zako tofauti tofauti. Super Sport inaenda kukupa wewe nafasi na ya kuwa mshindi wa kushinda Toyota IST. Unaenda kuwa nafasi ya kupata I say, huku ni pazito.
Naam.
Raundi hii ya pili imekuwa ya moto.
Ya, raundi ya pili imekuwa ni ya moto sana kutokana ubora aliokuwa nao Baraka Selemia, kutokana na kuweza kumudu vizuri mpinzani wake George Mihambo. George Mihambo kuna muda alikuwa anajaribu kucheza ngumi sawa kwa kutumia mfumo wa Baraka Selemia, lakini kuna muda masekandi wake katika raundi ya kwanza wakamwambia bwana, nenda move, nenda kafanya mashambulizi, cheze ndani. Lakini ubora wa Baraka Selemia, urefu wake na mikono yake mirefu kwa kupiga ngumi moja moja na uwezo wake wa kutumia miguu yake umemfanya kuwa bora kumweza kumaintain au kumudu vizuri mpinzani wake George Mihambo. Ndio maana unaona kuna namna nyingi George Mihambo akitaka kuingia ndani anakutana ngumi za counter, muda mwingine anayumba kabisa kama anatoka kama anaelekea kutoka kabisa katika kamba za ulingo, ni kutokana na ubora aliokuwa nao Baraka Selemia. Kwa hiyo ni fight ambayo imekuwa na ushindani, lakini Baraka Selemia amekuwa bora kuliko George Mihambo.
Ubora huu ambao tunauona kwa Selemia, tunaweza tukasema ni kwa sababu ya tunaweza tukasema ni fitness ambayo yuko nayo.
Naam.
Ni raundi ya tatu ndio ambayo inaenda kuanza hivi sasa, wakati tunasubiria referee watoe seconds kwa nje ya ulingo, basi nasi pia tutaendelea hapa kuzungumza kile ambacho tulikuwa tunakizungumza na Muniri juu ya pambano la Mihambo pamoja na Selemia kwa usiku huu wa leo. Ni raundi ya tatu ambayo wanaenda kuianza kwa hivi sasa kwenye usiku wa PMBet Ngumi Kitaa.
Hiyo iko wapi? Sasa kama hiyo inaonekana kama ni mchezo.
Okay. Ulikuwa unakuzungumza kuhusiana na ubora ambao yuko nao Selemia.
Baraka Selemia, naam.
Yes, Baraka Selemia. Sasa nilikuwa nimekuuliza kwamba huu ubora ambao tunaushuhudia leo hii ni kutokana pengine na fitness aliko nayo au experience unadhani ndio inaweza kuwa inachagiza?
Ya, kwa upande wa Baraka Selemia ni ufundi alikuwa nao. Kwenye ngumi kuna kitu kinaitwa skills. Yaani ufundi. Ufundi kwa namna kwamba kwa namna ambavyo anavyoweza kupanga ngumi kwa namna ambavyo anavyoweza kupanga ngumi vizuri katika mashambulizi yake, yani kupiga ngumi katika ufanisi, yani kama jab basi jab anapiga vizuri, kama right right anarusha kama inavyotakiwa, yani kupiga ngumi katika ufanisi. Lakini pia skills hapo hapo kuna kitu kinaitwa defense, uwezo wa kujilinda vizuri. Yaani unapokataa ngumi katika aina nyingi za kujilinda, kuna muda anatumia miguu yake vizuri, kuna muda anatumia kichwa, kuna muda anatumia kupali ngumi. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo vinavyomfanya yeye kuwa bora. Sio kwamba tu fitness, hapana, ila tu ile skills, ufundi aliokuwa nao ndio ambao unafanya kuweka gap dhidi ya mpinzani wake George Mihambo. George Mihambo kweli ana ufundi, lakini sio mkubwa sana ambao unaweza kumzidi Baraka Selemia. Ndio maana unaona kuna muda anafunga tu mikono, akili inataka, lakini kuna vitendo kadhaa anashindwa kuvimudu dhidi ya mpinzani wake Baraka Selemia.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kinachomfanya Baraka Selemia kuwa bora ni ufundi, yani skills ndio kitu ambacho kimeweka gap dhidi ya mpinzani wake George Mihambo.
Sasa nini ambacho kwa hivi sasa ungepata nafasi kama ungekuwa ni second wa Baraka Mihambo, ungemshauri kitu gani akifanye kuelekea raundi inayofuatia?
Naam. Naam. George Mihambo kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kupeleka pressure ya mashambulizi. Si mzuri sana kwenye kujilinda, lakini kama ataamua kucheza ndani na kupigwa mipango, kwa sababu huyu Baraka Selemia yeye anacheza kwa kupanga ngumi, anapiga ngumi moja moja afa anafikiria. Kwa hiyo ukicheza kwa kufanya mashambulizi makali makali, unamtoa katika rhythm ya kucheza kwa akili na kumfanya mwenyewe pia mchezo kwa kupigana. Kwa hiyo atakuja katika mfumo wako na mtaweza pia kupigana na utaweza pia kumkamata. Uzuri George Mihambo yeye ni mfupi. Kwa hiyo akiweza kumsogelea karibu na kutengeneza gap la nafasi, anaweza kumkamata kati ya ngumi nyingi sana.
Hizi punches hizi ambazo zinarushwa hivi sasa
Naam.
zinanifanya nijiulize maswali kwa hiki ambacho umetoka kukizungumza, unaona kinaenda kufanikiwa?
Naam. Hapana, kwa George Mihambo kusema kweli amezidiwa kwa namna fulani. Kweli anaweza akafanya hicho ambacho nilichompa katika hayo mawazo yangu, lakini yeye pia ndo amekuwa akipokea ngumi nyingi sana zenye hatari. Kitu ambacho kilichokuwa ambacho kinachompa wakati mgumu, anapigwa ngumi ambazo zinafika katika maeneo ambayo ni vital point. Vital point ni sehemu ambazo zenye udhaifu kwenye maeneo ya kidevu, kwenye maeneo ya kichwa juu, pembezoni mwa kichwa. Kwa hiyo kuna ngumi nyingi sana zenye hatari zinamfikia. Kwa hiyo kwa upande wa George sidhani kama anaweza akafanya mabadiliko ambayo hayo mimi niliyokuwa nikiyafikiria katika kichwa changu.
Bwana ndugu yangu George Mihambo, kinachoendelea kwake kinasikitisha, kinasononesha.
Ndugu yako huyo, eh?
Mwana familia huyu, hii ni fight yake ya tatu kama sikosei ndani ya PMBet Ngumi Kitaa. Unajua kuna zile sura ukiziona, huyu nishamuona huyu. Na sifa yake kubwa ni ustahimilivu na uvumilivu.
Naam.
George huwa anapokeaga vikombe hadi unasema huyu si akae, anabisha, ni mbishi,
Na Yusta alitoka kusema hapa hizi ngumi hatari anazopigwa George mpaka anafanya zinasisimka. Kwa hiyo anapokea ngumi lakini haonekani kuyumba wala kuzidiwa.
ni mbishi, ni mbishi mno, ni mbishi mno. Kwa hiyo kama atapasuka kwa KO inabidi wewe umejipanga kweli, lakini ni mtu ambaye ana endurance ya kutosha, na tumeona kuanzia raundi ya pili nafikiri Baraka Selemia naye alikuwa anajaribu kupeleka punches zenye nguvu, lakini bado George Mihambo ameendelea kuwa mbishi, anamwambia kaka, mimi nitavumilia bwana, ikiwezekana hii ngoma tuipeleke kwa judges, kwa sababu kupigwa KO bwana unyonge,
Yeah, sahihi sana. Naam. Wenyewe wanasema aibu. Bora.
aibu, hataki fedhea. Au vijana wanakuambia hawa fedhea, vijana wa mjini hawa. Bwana, nikupitishe kwenye wazo wa Baraka Selemia ambaye yeye kilo zake ni 56, eneo anaotoka ni Ilala, gym anayofanyia mazoezi ni Kinyogoli Boxing Gym. Jina lake wanamuita Selemia, hilo ndio jina lake maarufu ama la utani. Kocha wake anafahamika kwa jina la Tembo, na mara yake ya mwisho aliingia kwenye ring kupambana na Boniface Cheka na Baraka alishinda kwa KO. Baraka akapambana mapambano mawili kwenye karia yake ya professional na yote mawili kashinda, na sio kushinda tu, kashinda kwa KO.
Naam. Naam.
Na ndio maana unaona kama kuna muda mbona kama anailazimisha fulani hivi, kama anaitafuta hivi, rekodi zake zinajieleza.
Kama anaitafuta hivi, kumbe kodi zinajieleza.
Na kama ukiangalia jicho la George lishaanza kukubali, jicho la George la kushoto tayari ni kama kitu kilichowekwa amira tayari, akijifichi.
Naam. Yeah.
Unajua bana, jicho ukiguswa alijifichi lenyewe, inakwambia kaka, umeguswa hapa.
Naam.
Na ndio kitu ambacho Baraka Selemia anakitafuta, kuendeleza rekodi yake ya kushinda mapambano yake yote kwa KO. Lakini kwa yeye George Mihambo, yeye kilo zake ni 57, sehemu anayotoka ni Mtongani, gym anayofanya mazoezi ni Tulivu Boxing Gym. Jina lake la utani ama maarufu yeye wanamuita Mihambo Junior. Kocha wake anafahamika kwa jina la Adam Kasimu, na mara ya mwisho alipigana dhidi ya Yasini Maneno na alipata draw kwenye fight hiyo. Bwana George kapigana mapambano matatu, hajashinda pambano hata moja.
Naam. Kwa maana leo anatafuta ushindi wake wa kwanza.
Leo ndo anatafuta ushindi wake wa kwanza, kapigwa mara mbili, katoa sare moja, na hapa anachokitafuta ndio ushindi wake wa kwanza. Na nimekuambia ni mvumi. Oh, left imefika. Akienda panchi yake inaonekana ina nguvu haswa, lakini ndio vile zinatoka kiuvivu ama kimahesabu mengi, na ndio maana umeona Baraka Selemia baada ya kuonja moja mbili, naye amemwambia hebu tupumzike kidogo, ngumi yako inaonekana ina power kubwa sana.
Naam. Yeah. Yeah. Yeah, ndio kitu ambacho alichojaliwa George Mihambo. Ana nguvu kidogo kumzidi mpinzani wake. Kitu kingine ambacho hajajaliwa ni defense. Nimeona mwana jicho lake limevimba. Anapokea ngumi nyingi sana kutokana hana zile mbinu nyingi za kujilinda. Kwa hiyo kitu ambacho labda kinaweza kuleta utofauti kwa upande wake, Kimatokeo ni kufanya mashambulizi, atakiwa awe nunda sasa, aingie ndani afanye mashambulizi makali, yani avurugue. Baraka Selemia akipanga ngumi, yeye avurugue, yani kama akipiga ngumi moja basi apige ngumi zaidi ya moja. Kwa hiyo kidogo inaweza ikamnufaisha hapo, lakini akisema asubiri anaweza akapata wakati mgumu sana.
Akisema asubiri anaweza akapata wakati mgumu sana.
Mwisho wa mapambano, round ya nne na ya mwisho.
Round ya 4 na ya mwisho ya fight yetu ndio hiyo ambayo tumetoka kuitizama, na tunachosubiri ni ngoma kuamuliwa na judges.
Naam.
Nani ni nani ama nani kaibuka kidedea usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Tupo PTA 77. Sauti unayosikia si nyingine ni ya Raymond yule mtoto wa Elias, ama unaweza ukaniita Marafyale bwana, lakini nipo na Munir Nadir ambaye ni official partner wa PMBet Ngumi Kitaa.
Aiyo.
Kwa hiyo popote utakapoiona Ngumi Kitaa bwana, kwenye uchambuzi ndio utamuona Munir Nadir, na hii ni kutokana na kile ambacho anakifanya.
Naam.
Amenyooka, amenyooka na anajua kitu ambacho anakifanya.
Kwa heshima PMBet, kwa heshima PMTV.
Kwa hiyo kama ambavyo sisi tumenyooka, naye ndo amenyooka hivyo. Lakini pia nipo na mwanadada Justa Julius ambaye yeye amekuwa akikupa michongo ya kupata pesa ndani ya PMBet. Hivyo hakikisha unaendelea kusalia na sisi, endelea kubaki na sisi kwa sababu fight bado zinakuja, fight bado zinaendelea kudondoka, na endelea kushare link, endelea kushare love na wenzako, endelea kuwatumia link, lakini endelea kuacha comment yako bila kusahau kusubscribe, kucomment na kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, ambako mjini Instagram tunapatikana kama PMTVTZ. Ukitaka kuwa wa kwanza kupata kila taarifa ambayo iko huko, basi endelea kutufuata. Lakini Facebook tupo, X tupo, tuna website pia, tupo kila mahala, tupo kila pahala. Sisi ni kama mvua, kwa hiyo hatukuepeki. Justa, mambo poa kabisa.
Yes, Raymond, poa. Uko poa.
Mimi naitwa Raymond.
Naitwa Justa kutoka PMBet na pmbet.co.tz. Hiyo ndio promotion au hiyo ndio hiyo sio promotion, hiyo ni website ambayo unatakiwa uende ukaitembelee. Na ukiangalia kule juu kule nakwambia PMBet pata spin 100 bure. Hiyo ni kwa wale ambao wanaenda kujisajili kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama wewe unaisikia sauti kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha unaenda kwenye website hiyo, unaingia pale, unafuata zile hatua za kujisajili. Ukishajisajili hakikisha ile pesa yako ya kwanza kabisa una deposit ni shilingi 10,000. Ukiweka hiyo shilingi 10,000 basi PMBet automatic wanakupa hizo spin 100 bure. Kuwa makini, weka shilingi 10,000 unapata spin 100 bure. Sasa unaweza ukajiuliza hii 10,000 sasa nikishapata spin 100 bure, hii 10,000 inakuwaje? Hiyo 10,000 nakuja kuitumia baadaye, na pengine na ukishapewa hizo spin 100 bure, na uzuri ni kwamba unaweza ukajikuta unakuja kupata kitita kingine hata cha shilingi 100,000, cha shilingi milioni 1, cha shilingi milioni 10 kutoka kwenye hizo spin 100 bure. Kwa hiyo 10,000 yako usiiguse hata kidogo, au ukaja kuigusa baadaye sana huko siku za mbeleni. Kwa hiyo cha muhimu, jiunge, jisajili leo, nenda akaweke shilingi 10,000 pesa yako ya kwanza kabisa, upate spin 100 bure, uokote hizo shilingi milioni 600 ambazo zinapitishwa hapo hivi sasa. Unaona hapo nyuma kuna Toyota Harrier 15 ambazo zinatolewa, pamoja na hayo mapesa ambayo yanaendelea kumwagwa kila siku kupitia PMBet.
Ule muda wa hukumu kutoka kwa judges ndio huu hapa.
Mapambano la round nne limemalizika na mkononi na matokeo ya majaji kama ambavyo yameamua. Jaji namba 1 katoa 39 kwa 36, jaji namba 2 katoa 40 kwa 35, jaji namba 3 katoa 39 kwa 36. Mshindi kwa unanimous decision ni kutokea red corner, Baraka Selemia.
Bwana, kuna kitu cha kiungwana sana kimefanywa hapa na second wa bwana Baraka Selemia.
Naam.
Baraka baada ya kutangazwa mshindi alikuwa anataka akaanze kushangilia, second yake akamwambia cha kwanza
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.